DFTV. Tunda Juhudi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu, tupo ndani ya kipindi Elimika na DFTV. Kwa mara nyingine tena tupo na mgeni wetu ndani ya studio. Lakini kabla hatujamkaribisha, jambo la kwanza la kufanya katika kipindi chetu, ingia kwenye comment hapo, weka jina la shekhe unayemtaka na mwalimu ambao unayemtaka, atakuja ndani ya mjengo wa DFTV. Mara ya mwisho tulikuwa naye Sheikh Misigaro, tulikuwa naye ndani ya DFTV, lakini pia unaweza ukaandika hapo kwenye comment sheikh gani ambao unamhitaji aje ndani ya DFTV, moja kwa moja atakuwa amekwenda. Hapa tunaye moja kati ya mwanadada, moja kati ya mwanamama ambaye amejitahidi katika uwanja wa Burundi kuweza kuhakikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unafika mahala pake. Tunaye hapa, acha tumkaribishe ndani ya mada Elimika. Atakuwa na mada inayozungumzia uchumba. Kwa nini amechagua uchumba? Mengi zaidi tutakuja kuyapata kwake. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ukti Ustazat Aisha Juma, karibu ndani ya kipindi cha DFTV.
Naam, shukran katika kipindi hichi cha DFTV, nashukuru sana, kulipeni Mungu.
Anwani ya mada yetu ya siku ya leo imechaguliwa uchumba. Kwa nini umechagua mada ya uchumba?
Naam, nimechagua uchumba kwa sababu mada hii ndio ulimwengu ambao tukoemo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema baada ya mtu kufanya ibada zake kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wake, maisha kinachofata ni maisha ya ndoa. Kwa hiyo haiwezi kuwa ndoa bila uchumba.
Naam, kwa sababu wengi wana ndoto za kutaka kuoa, lakini lazima watu wajenge msingi, na msingi ni kuweza kuangalia ni mchumba gani bora anayestahili kufatwa ili uweze kuingia naye ndani ya ndoa. Tunaye hapa ukti Aisha, acha afafanue kiundani zaidi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wabihi nastain wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Naam, Ustadhati Aisha Juma nikiwa hapa ndani ya DFTV ambayo inapatikana hapa jijini Bujumbura. Labda ni mara ya kwanza wewe ambao unaniona katika TV hii, lakini kwa wale ambao wamemzoea Ustadhati Aisha Juma si mara ya kwanza, kwa sababu ni mama mashuhuri ambaye ulimwenguni katika uwanja huyu wa dawa. Ama mada yetu ya leo ambayo sisi tutakuwa nayo hapa ndani ya DFTV katika muda huyu na dakika zetu ambazo zitaturuhusu sisi kuzungumzia ni uchumba. Naona umekuwa tayari hapo kwenye komenti nyingi kuniangalia na kutazama, nikiwa pamoja na shekhe wangu kakaangu Hamza Mahane ambaye ni mpeperushaji wa vipindi tofauti. Kwa hiyo tuzungumzie siku ya leo mada hii, ma hiya alkhitbatu fil Islam, ni nini maana ya uchumba katika Uislamu? Dada au kijana ambao umekuwa tayari katika maisha yako, uko mbio kabisa na yule ambao umezoea katika lugha ya nyumbani unasema sheri, wale wengine wanasema my love, wengine wanasema habibi. Ehe. Haya, siku hii na muda huyu katika kipindi hiki tunazungumzia ni nini maana ya uchumba katika Uislamu. Tunayapata majibu moja kwa moja hapa katika mada zetu. Alkhitbat fi muqaddimati zawaji, ni kwamba asilia ya uchumba ndiyo kitangulizo cha ndoa. Yaani haiwezi kuwa ndoa bila vitangulizo, kama vile mtu hauwezi kwenda kula bila kunawa. Kwa hiyo uchumba ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vinatangulia katika ndoa. Fakullun shabun muqaddimun ala zawaji wanaa an yaksida alhalal irdai lillahi taala. Hivyo tu ni moja kwa moja kwa kijana mwanamke au wa kiume msichana, yule ambaye anapendelea kuweza kuingia katika maisha ya ujumba, ni lazima aanze uchumba ili kuweza kumridhisha Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na atie nia nzuri iliyokuwa safi katika uchumba huyo. Wasahihi anna alkhitbata takhtalifu fi makanin ila makanin wa min ailatin ila aila, ni kwamba uchumba unatofautiana, na hapa ndio ambapo kuna shida iliyokuwa kubwa. Waweza kumwona mtu anaishi Bujumbura hapa, anataka achukue uchumba wa Bujumbura sawa na uchumba wa Tanzania, au uchumba wa Tanzania akachukua sawa na uchumba wa Janubi Afrika, yani South Africa, au akafananisha uchumba wa South Africa sawa na uchumba wa Ulaya. Jamani, kwa wale ambao wanahitaji kuoa na kuolewa, ni kwamba hapa katika dini yetu wanatuambia uchumba unatofautiana.
Nafasi au mji katika mji mwingine, au kwenye familia mpaka familia nyingine. Hapa na kuona kijana umetoa macho kabisa, unataka kujua Ustadhati Aisha na malengo gani. Ni kwamba hauwezi kuwa unaishi mfano sehemu ya baridi, wakakupa zile mahari, wakakwambia kwamba mahari unaweza kuoa mke huyo ni mahari kadhaa, ukataka sehemu ya joto, zile ambazo ulioa katika sehemu ya joto ndio ulizopata katika sehemu ya baridi. Hapana, ni kwamba katika Uislamu uchumba unatofautiana sehemu mpaka sehemu nyingine. Napenda hili tuliwekee sana umakini. Taban lilarafi wal adati alijtimaiya, walakin la budda min an yakuna laha usulun wa qaid fil Islam. Japokuwa ndiyo hivyo, uchumba huyo unatofautiana kutoka kwenye nafasi hii mji huyu kwenye mji mwingine, au kwenye familia hii mpaka kwenye familia nyingine, lakini ni vizuri uchumba huyo uende kwenye misingi na kwenye sheria nzuri za dini ya Kiislamu, au sawa na sheria za kijamii ambazo watu wanaishi yeko. Walimaarifati hadhihi lusul sayusalu shabu almuqaddimu ala zawaj, ni lazima kijana ambaye anaitaka kuoa aulizwe, je, unajua sheria za kuoa? Je, unajua sheria za kutafuta mchumba? Au unajua namna gani waweza kuwa na mchumba huyo?
Naam, mashallah, katika machache ya mwanzo amekwamia, je, unajua sheria za kutaka kuoa? Kwa sababu wako wengi hajati ambao wanatamani kuoa na anakurupuka, wengine wanawawea. Vipi kwanza hili unalizungumziaje, ambaye mtu kwa South Africa anachaguliwa huku mchumba na familia, ima mama ima kaka, akapendekezewa, labda yeye hamtaki. Vipi katika mlango wa uchumba hili, vipi linajuzu au?
Naam, ni kwamba swala hili lazima sana tulizungumzie na tuliongelee. Watu wengi wamekuwa ni watu ambao wanaingia katika maswala ya uchumba. Unaweza kumwona mwanamume, kwa sababu kijana ambaye anahitajia kuoa lazima ana guu zake, yani ana fani yake, ana kile ambacho ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe ni lazima kiwe kipaumbele, kama vile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunkahu almar'ati li arba lijamaliha, almar'a tunkahu lijamaliha, mwanamke anaolewa kwa sababu ya uzuri. Kuna kijana anapenda mwanamke mwenye mvuto, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye muonekano, lakini baba huko anakuja kusema napendelea uoe katika familia fulani. Hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akasema katika jambo la pili ambalo mwanamke anaolewa kwalo linasabiha, anaolewa kwa sababu ya ukoo. Labda unaweza ukamwona mwanamume wakati mwingine hapendi ukoo fulani, familia fulani, kutokana na maslahi yake mwenyewe anajua, anasema nikimchukua binti huyu au msichana huyu katika familia fulani, mimi sijisikii kama ni nafasi yangu. Mtume alayhi salatu wasalam akasema la tatu, tunkahul mar'at limalia, pia mwanamke anaolewa kwa sababu ya mali. Na hapa ndio ambapo pana shida kwa vijana wengi ambao kama vile Bwana Hamza Mahani alivyozungumzia swala hili, watu wengi anaweza kumuona mwanamke mashallah, muonekano wake, ana pesa, ni mwanamke mzuri, anatia jambo la kwanza hisia, ndio lile neno ambalo tulisema kalimatul khida, anatia neno la utapeli la kuonesha kwamba ametanguliza mapenzi na huko hakuna mapenzi. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam akamalizia jambo la nne, farfar bidhati din tarabati yadaka. Mwanamke kwa malengo mazuri na sifa nzuri ni yule mwanamke ambaye anaolewa kwa malengo mazuri ya dini. Ni kwamba kijana wewe ambao unaitaka kuoa au wewe ambao uko ndani umekwisha kuwa kwenye ndoa, mwanamke mwenye dini ndio chaguo lako.
Naam, tuko ndani ya DFTV ndani ya kipindi Elimika. Utazati, tunafikia hapo hapo katika nafasi ya mwanamke mwenye kuolewa sana. Tutizame dini. Dini tunayokusudia hapa ni kusali sala tano. Dini tunayokusudia hapa ni kuhifadhi msahafu. Dini tunayokusudia hapa ni kwenda katika vikao mbalimbali. Labda pafafanue hapa kidogo, kwa sababu wanawake wengi wa sasa anaweza kuwa ameenda mavikao, mijitandio nini, mtu akamuona sawa na gisi alivyojitandia, lakini ukija kumweka ndani ya ndoa inakuwa ni tofauti na kile ambacho ulichokiona. Dini hapa uliyokusudiwa ni dini kwa mfumo upi?
Naam, ni kweli wanawake wengi wamevaa, lakini mwanamume akishamuingiza ndani ya nyumba katika uchumba, mwanamke macho yake anakuwa ni chini, nikabu zimekuwa ni wingi, mashallah tabarakallah, tasbiha au vikao ni vingi, mwanamke anaonekana kwamba huu ndio mwanamke ambaye Mtume alayhi salatu alisema. Hapana jamani, katika dini, adini huwa al-akhlaq.
Wa dini ma'al iman wal imani ma'al haya, ni kwamba dini inakwenda pamoja na tabia, sio dini bila tabia. Dini lazima iwe na tabia, na ndiyo maana mwanamume vile vile amehusiwa awe pia kwenda kumchukua mwanamke kwa sababu ya dini, na atazame familia ya huu mwanamke pia, mama yake ambaye anamlea na anaishi naye amejengeka vipi katika tabia za kuishi pamoja na baba yake. Na hili ni swala ambalo vijana wengi wamekaa sana madhaifu, hawalitazami, wamechukua tu mbele, wanadanganyika, mwanamke siku hizi kavaa juba, basi ni mwanadini, baba mimi nataka kuoa, mama mimi nataka kuoa. Dini haiendi bila tabia. Kwa hiyo kijana ambaye unaitaka kuoa lazima uwe na dini, na dini hiyo inakwenda pamoja na imani, na imani inakwenda pamoja na haya.
Naam, inshallah imani inakwenda na aya na alhayau min aliman. Aibu ni moja kati ya sehemu ya kumuonesha mtu ana imani. Ndani ya DFTV kipindi Elimika. Ustadhati, inatokea nafasi ambao wamepeleka barua ya posa. Barua inakaa kwa kiwango cha miezi mingapi? Maana kuna watu ambao wanatuma posa, ikifika nyumbani ndo tayari, akifika nyumbani anakaribishwa vizuri, watoto tokeni nje, mchumba ameingia, mambo yanakwenda, anakwenda mpaka kumfulia mchumba wake huko, kwa sababu tayari ameshatoa posa. Vipi hii barua katika mfumo wa dini, posa inakaa kwa miezi mingapi?
Naam. Katika swala hili ambalo watu wengi wamekuwa wakighafilika, swala la uchumba wa muda mrefu au barua ya muda mrefu. Kwanza Uislamu haukubaliani na hivyo vitu. Uchumba wa miezi 6, uchumba wa miaka 2, uchumba wa miaka 3. Hapa unawakuta wazazi wamefungua mlango wa fitna iliyokuwa kubwa, kwa sababu katika Uislamu kuna sharti ambazo zinahitajika ndani ya uchumba. Miongoni mwa sharti hizo, alla yatajawaza alkalamu bainahuma, ni kwamba mazungumzo na maneno kati yao si mengi. Uchumba ukiwa miezi 6, siku hizi kuna WhatsApp, kuna Twitter, kuna Facebook. Utakuwaje huyo uchumba? Na uchumba wa siku hizi umekuwa nitumie picha. Ni kwamba Uislamu haukubaliani na vitu hivyo, uchumba wa muda mrefu. Na wakati mwingine unakuta barua ya uchumba ikishafika, mwanamke anangoja kuchunguza amejenga wapi na ana nini, ana gari. Huku unamkuta mwanamke mmoja ana wachumba wawili. La haula wala quwata illa billahi al-azim. Hii ni katika fitna na balaa na mtihani uliokuwa mkubwa kwa wasichana wale ambao wanahitaji kuolewa, lakini wako tumkuu tumkwe, wanafanya wanategesha. Barua ya kwanza imefika, mama anachunguza huu ni wa kwa nani, kwani anamleteaga nini, huku baba anasubiri mimi nimenunuliwa nini. Ni kwamba katika Uislamu haya maswala hayako. Uchumba ni ule ambao umekuja katika muda mfupi na ndoa ikafanyika na mahari zikawa pale. Katika Uislamu ama kuhusikana na mahari hakuna kiwango maalum ambacho kilichowekwa katika Uislamu, ikiwa ni kingi au ni kidogo.
Katika mlolongo wa kumalizia ndani ya DFTV, inatokea watu wanalalamika sana kwamba wanashindwa kuchumbia kwa sababu mahari ni mengi. Wamoja wanaomba mpaka milioni 2, milioni 3 mpaka milioni. Kama inatokea watazamaji wanakufuata ndani ya DFTV, akawa mtu ana nia ya kutaka kuoa, lakini mahari yake akasimama kwenye 300,000, 400,000 mpaka 5. Wewe kama mwanadawa, kama dai katika ndani ya DFTV, anaweza akakutafuta ukamuunganisha akampata mchumba mwenye dini, mwenye nidhamu, mwenye kujielewa, mwenye aliyesoma dini kiasi kwamba anaweza akakubaliana na mfumo kama huyo.
Naam, kutokana na kazi ambazo nazozifanya mimi, kazi za dawa, nimeshaozesha hata watu ambao wameolewa kwa 50,000. Ni kwamba 300,000 ni nyingi, lakini katika mwanzo sheria hapa za uchumba zimekuja. Uchumba unatofautiana katika mji na mji mwingine, katika familia na familia nyingine, na ndiyo maana Uislamu haukuweka kiwango cha mahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, a'udhu billahi minashaitani rajim wa atu nisaa sadukatihinna nikhla. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema muwape wanawake kiwango chao cha mahari yao ni swadaka yao. Allah hakuna kiwango ambacho alichokifanya ni hichi. Tukitazama hapo kwa kumalizia kipindi chetu, Mtume alayhi salatu wasalam alipooa haikuwa mahari kadhaa ndio ambayo imepangiwa tu kwa huyu ni hivi na hivi, bali ilikuwa ni maridhiano kati ya mwenye kuoa na mwenye kuolewa.
Mashallah, nadhani mmesikia kwamba tayari shaozesha mpaka watu 50,000. Nafasi hii jamali, usije ukaipoteza, ni nafasi muhimu sana. Sasa neno la mwisho ambalo unaweza ukaliongea, watazamaji wako hapa wamekusikia ndani ya mada ya uchumba, neno limoja lizito ambalo unaweza ukaliwaambia wapitie njia gani, wafanye nini ili tupate faida ya mwisho.
Naam, kwanza hapa ni TV DFTV Ambayo ina vipindi motomoto murua. Ukikomenti pale shekhe ambao unamtaka, hata ukihitaji Ustadhati Aisha Juma kwa mara nyingine, muda wote nitakuwa pamoja na Ustadhi Hamza Mahani. Kwa hiyo ukitaka mchumba ambao utampata kwenye mahari ambayo sawa na uwezo wako wewe, kwanza umejipanga vipi mwenye kitabia? Lazima uwe na tabia ambazo zitakazokufanya ile nyumba ambayo utakuja kumtafuta Ustadhati Aisha Juma, tukienda muonekano wako ni muonekano wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio mavazi, sio uzuri wa muonekano, labda pesa, au kama vile watu wanakodi gari. Vijana wengi wakileo wanadanganyika kwa kukodi gari, mpaka mtu anafikia labda kwa kukodi hata mavazi kwenda kuchumbia. Nenda sawa na uwezo wako na umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yule anamtegemea Mwenyezi Mungu anamtoshi. Kijana, ukiwa na nia kuoa, oa kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, maisha yako yatakuwa bora. Alafu nisisahau neno lingine katika ndoa. Watu wengi baada ya kuingia kwenye swala la ndoa wanapenda kusikia sana. Na kuhusia wewe muoaji ambao umekuwa tayari kwenye ndoa, ndoa ni kati yako na mke wako. Usipendi kuuliza habari za mke wako baada ya kuwa umemuoa, na mwanamke usipendi kuuliza habari za mume wako baada ya kuwa mmekwisha kuoana. Ndoa ni maswala ya watu wawili, mke na mume, sio ndoa ya familia. Naam, pia kwenye vipindi vyetu hapa vya DFTV ni kwamba tukiwa na kamerameni mahiri sana Bwana Jamali na Bwana Hamza Mahani. Wataka kunifahamu mimi kwenye mada zangu mbalimbali ambazo utatia comment yako pale kwa kunihitaji tena live kwenye pitia kwenye mitandao yetu ya kijamii uweze kwa pamoja nami. Lakini nikwambie kitu kimoja, mimi ni mke muolewaji ambaye nampenda sana mume wangu Bwana Sengiyumva Adam. Labda usichanganyiki katika hilo ya kujiuliza ule ambaye yuko pale kwenye vipindi vipi, je, ana mume ukataka kutia comment? Hapana, ni mke wa watu, mimi ni mke muolewaji na alhamdulillah pia ni mama wa watoto. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, nadhani tupo ndani ya DFTV katika kipindi chetu cha uchumba. Tulikuwa naye hapa Ustazat Aisha Juma. Tumezungumza naye mengi sana, tumepata faida pia. La kufanya, ingia katika comment ukitaka tumrudishe hapa live, kila mtu aweze kuuliza maswali yake kwa kupiga simu, kuuliza maswali yako kupitia mtandao. Tutakuwa naye live hapa, lakini hakikisha kwamba kama unamtaka weka comment yako arudi tena na weka comment yako katika kipindi. Lakini vizuri zaidi, shekhe yoyote ambaye unamtaka aje ndani ya DFTV, tutakuwa tumemleta moja kwa moja kutokana na maoni yako. Weka comment yako, weka ushauri wako ili tuweze kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa naye hapa Hamza Mahane kama mtangazaji wako wa kipindi hichi. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Jamali.
DFTV. Tunda Juhudi.